Karibia na wewe form 5 na form 6 ni miaka mingapi? Kwa nini uje uharibu muda wako wa miaka miwili, uharibu future yako? Kwa nini pia uje waumize wazazi wako? Msijiingize kwenye mambo ambayo hayawahusu. Moja wapo ni jambo la simu. Jambo la nini? Achaneni na mambo hayo. Fanyeni kilichowapeleka shuleni. Bwana asifiwe sana. Hivi hamjui kuna watu wanafukuzwaga shule hivi hivi dakika za mwisho kwa michezo kama hiyo. Muwe na nidhamu kama watoto tunaowaasa na kuwaonya. Mtawaumiza wazazi. Mzazi amekuwa ana matumaini makubwa kwa ajili yako utafanya mambo vizuri shuleni, lakini unajiingiza kwenye simu, unajiingiza kwenye mipira. Acheni hivyo vitu. Ukiingia shuleni uwe serious na masomo. Mambo mengine utayakuta siku ukirudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mnatengeneza kesho yenu, mnatengeneza kitu cha kuwasaidia nyie. Kwa nini unataka kuingiza vitu vingine? Mpira utakuharibu. Mshika mawili mmoja linamponyoka. Mnanisikia? Waoneni wazazi huruma. Yaani kiwango ulichosoma kuanzia primary sijui chekechea mpaka hapo ulipofika, huna uwezo wa kumlipa mzazi. Kwa nini usijitunze, mfurahishe mzazi wako kwa kupata matokeo mazuri? Ninaomba wale ambao mlikuwa na tabia ya kuwa na simu kwa siri siri, yaani uache mara moja tarehe ya leo, na ninakuapisha kwa jina la Yesu. Acha, acha. Una shida na simu na mzazi wako, muombe mwalimu. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa form 6 mwenzenu Singida Mwenge pale, alijiingiza kwenye mambo ya ajabu. Nilienda nikaomba, mzazi ameniomba, mchungaji kaniombee. Kumbe mwanafunzi amekuwa mkaidi. Mwalimu wa taaluma akasema sitaki, hatutaki, hatuwezi kumruhusu tena asome hapa. Na alianza mtihani huu mmoja. Nikamwambia mwalimu, muhurumie mtoto mwenzako. Akasema mpaka hapo tumemuonya sana. Kwa nini uje waumize wazazi? Baba na mama walilia. Msiwaumize wazazi. Msiwaumize wazazi. Maisha wanayoishi ni maisha mazito. Sasa msiwaumize. Naomba itoshe kusema hivi, msijiingize kwenye mambo ya simu. Wewe ni mwanafunzi, unafuatilia mambo ya mpira ya nini? Yule unayemfuatilia kule hakupi hata shilingi 100. Mwenzako kule analipwa hela. Mnaelewa hicho? Huyo unayemshabikia hakujui jina, hata ukiumia hana lolote la kukusaidia, lakini unapoteza muda unafuatilia maratiba ya mpira. Yatakusaidia nini? Fuatilia masomo. Fuatilieni masomo, yatawasaidia. Leo ukifeli ukiaibika mtaani, hakuna mwanampira atakayekuja kukusaidia kijijini kwenu. Hakuna mcheza muziki unayemfuatilia, si ni Diamond atakayekuja kukusaidia wakati umefeli. Ninaombeni mfunguke na mbadilike. Fanyeni kilichowapeleka shuleni na Mungu atawabariki. Lakini kama mnajiingiza kwenye vitu vingine, Mungu ataanza kukubariki kipi? Wewe kichwa hicho hicho kimoja umeingiza muziki, kichwa hicho hicho umeingiza mpira, alafu elimu. Inawezekana? Mungu awajalie neema. Huu ni wosia wa mlezi wenu. Mungu awabariki, awatangulie. Tunaendelea kuwaombea, lakini ili maombi yajibiwe kuna vigezo na masharti ya kuzingatiwa. Bwana asifiwe sana. Natarajia kwa hizi siku chache zilizosalia mbele yenu ziwe ni siku za bidii, za kusoma kwa bidii. Someni kwa bidii. Yaani hizi siku chache zilizo mbele yako zinaweza zikabadilisha mustakabali wako. Mungu awabariki, niwatakie kila la heri, afya njema na mafanikio tele na kufaulu vizuri kwa jina la Yesu. Amen.